Padri Karol Tishinda Nguito, padri wa kanisa Katoliki wa Cameroon aliyekutwa na mauti baada ya kuzidiwa na maji yanayopita katika mto Mamfe wakati akirejea kutoka katika misheni ya kichungaji katika parokia ya Mamfe. Amekumbukwa kama mtumishi aliyejitolea maisha yake alipokuwa akitekeleza utume wa kanisa. Katika mahubiri yake wakati wa misa mazishi ya marehemu Padri Karol Tishinda, Askofu Aloysius Fondong Abangalo wa jimbo la Mamfe alielezea kifo cha Padri Karol kuwa ni ushuhuda wa huduma ya uaminifu kwa Mungu na watu wake. Padri Karol alikufa akiwa kazini, akiwa amevaa buti zake akifanya kile alichokipenda zaidi, kuchunga kundi alilokabidhiwa chini ya uangalizi wake. Alizaliwa Septemba mwaka 1986. Padri Karol alipoteza wazazi wake wote wawili mapema na akawalea ndugu zake. Alijifunza jinsi ya kuwa baba wakati akiwa mvulana mdogo. Wakati nikifanya kazi naye kwa karibu, niliona ndani yake mseminari wa thamani sana. Nakumbuka upendo wake kwa watoto ulionyeshwa kupitia ucheshi wake na tabasamu. Mnamo Juni mwaka 2023, Askofu Abangalo alimteua Padri Karol kama paroko wa jumuiya mpya ya Kikristo iliyoanzishwa huko Tobonkwa. Kwa zaidi ya miaka miwili nimemjua Padri Karol kama mchungaji wa kweli wa roho kwa kila jambo, Askofu Abangalo alisema na kuongeza, alikuwa mseminari anayesali, shujaa wa maombi, aliomba vituo vya msalaba na mateso ya Kristo kila siku. Ahadi yake ilienea kwa wenzake. Askofu wa Mamfe alikumbuka, wakati wa mkutano wetu wa mwisho aliniuliza kuunda kikundi cha WhatsApp ambacho tutashiriki sala takatifu na novena na kutiana moyo katika safari yetu ya upadri.